Faida ya kuwasikiliza watu ambao wana uelewa mkubwa na mpira wa miguu, wachambuzi na walimu wa soka. Lengo ni kutolewa ukakasi kwenye kile ambacho kinanisumbua mimi na wewe mtazamaji na mdau wa mchezo wa mpira wa miguu kwa Tanzania. Nazungumza na Tigana Lukinja, mwalimu wa mpira na mchambuzi kutoka EFM na TVE, kwenye kile ambacho tutamuuliza kwa wingi na upana kweli kweli. Masuala ya kimichezo ni mengi, tutachagiza mwanzo mpaka pale mwisho ambapo tutaishia. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama. Naitwa Diego, niko na Jamestown. Usiniache. Mwalimu, kwanza shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema uzima?
Uzima upo, nashukuru Mungu.
Imekuwa ni kama surprise, nimekufuata sehemu ambayo unafanya mazoezi na nashukuru kwa ushirikiano.
Sawa, bila shaka, bila shaka.
Mpira upo kwanza teacher?
Mpira upo, ungewahi muda mrefu kidogo ukaangalia, nilikuwa naendesha training, bahati nzuri na mimi najiinvolve kwenye kucheza. Kwa hiyo ungeona ninavyo battle na vijana, ungesema mwalimu, kwa nini uko nje ya industry kwenye eneo la kucheza? Yes.
Una coach vijana na wewe ndani pia unacheza.
Nacheza, yes. Unajua wanasema mwalimu bora ni yule anayefundisha kwa mifano. Nikwambia hii cross piga hivi, basi mimi nikuoneshe pia kwamba mimi naipiga hivi naipatia, niko sahihi, unaweza ukagain kwa haraka zaidi.
Sasa teacher, nikuulize swali. Kwa wale walimu ambao labda afya ni kubwa, kwa mfano labda Pepu Mnene, Juma Mgunda, anawaonyeshaje watu kwa mfano?
Yes, kwanza yule anatakiwa kumpa heshima ya tofauti sana. Kacheza kwenye top level ndani na nje, lakini pia kacheza katika club level na kacheza katika national team. Utakosa kumwamini kutokana na mazingira na umind kwamba amekaa takriban miaka 30 bila kuwa kucheza. Manake Mgunda na staff miaka mapema sana, miaka mapema mwanzoni mwa miaka 90. Kwa sababu ana miaka 30, obvious body itakuwa imeongezeka. Lakini katika principles za ualimu zinasema kama wewe huwezi kudemonstrate, mchague mchezaji ambaye yuko vizuri a demonstrate on behalf ya wewe. Kwa hiyo katika wachezaji unaowafundisha unakuwa unajua nani yuko vizuri kwenye kushika mafunzo. Unapotakiwa kutoa mfano kwa bodi ya kakaangu wa sasa, anaweza asiweze kuonesha kitu kwa ufasaha. Anamchukua mchezaji ambaye anaweza kuonesha kwa ufasaha on behalf, kwa niaba ya mwalimu, alafu anaonyesha kile kitu. Kwa hiyo principles zetu za ualimu zinataka kama utashindwa wewe kuonesha, mchukue mwanafunzi aliye bora darasani kwako aoneshe. Naam.
Madini sana hayo nimechukua leo.
Ndio.
Tuzungumze mpira kidogo mwalimu. Sasa hivi linaloendelea sana kwenye football Tanzania ni Champions League Afrika. Hatua ya awali imeshatamatika, Simba na Yanga wameshamaliza. Kwa sasa Simba yuko Zanzibar kwa michezo ya kirafiki. Mchezo wake wa Champions League unaofuata ni dhidi ya timu kutoka Angola. Tunamuona Simba akiqualify group stage na kwa maandalizi yake haya tumuone, tutegemee performance nzuri.
Yes, performance nzuri tuitegemee kwa sababu Simba si kwamba wamesambaratika. Huwa inakuwa na wakati mgumu kwa timu ambayo ilisambaratika unairudisha upya. Ndio una vitu vingi sana vya kuvifanya. Simba anatakiwa kuendeleza pale alipokomea kwenye level ya kimataifa. Kupata friendly mechi mbili hizi ni jambo zuri sana kiufundi. Litamfanya aimarike, pamoja na kwamba weight wa Primeiro de Agosto na timu atakazocheza nazo Zanzibar itakuwa ni vitu viwili tofauti, lakini kiuhalisia mwalimu atapata vitu vingi vya kiufundi kwenye mchezo huo. Cha kwanza, katika mchezo wa kwanza kuna kitu kipya anaweza kawa implement kwa wachezaji, anataka kuona application kinatumikeje ndani ya mechi, then atarudi kuevaluate makosa na mafanikio ya kile kitu alichoki introduce kwenye timu, alafu akaongeza kitu kingine. Maana yake anapokuja kucheza na Primeiro de Agosto atakuwa ameimarika sana kwenye ufundi. Na tukumbuke kwamba mtu kama Mgunda ndio kwanza amejoin team siku za karibuni, ameshacheza zaidi ya michezo mitatu kama si mitano hapa, lakini bado haijatosha kumjua mchezaji moja moja kwa kina. Wachezaji wana tabia tofauti, tabia zao ziko dynamic. Leo anaweza kukupa kitu, kesho asikupe kitu, siku nyingine akawa usiwe umemfikiria kwenye mipango yako ukamuingiza substitute kama ziada akaenda kufungia goli mbili, ukaamua kwamba next week ni muanzishe, akakosa kukupa kitu. Kwa hiyo the way anapopata hizi mechi mbili anazidi kuwajua wachezaji wake ndani ya familia alionayo.
Kwa performance ambayo Simba imeonyesha hivi karibuni chini ya Mgunda, apewe timu?
Yes, ana deserve kabisa kupewa timu na wengi wanamwangalia Mgunda kwenye nafasi ya Simba. Lakini nataka nikwambie amekuwa kwenye national team, yes, akiwa anafanya kazi na Ndairagije. Ile ndio qualification ya mwisho kwa sisi walimu kwenye kufundisha level ya national team. Unapokuja kwenye klabu wanasema ni kwamba huku sijui yani ni wana misemo mingi kutaka kuonesha uwepesi. Yani kutaka kuonesha kwamba ni eneo jepesi. Lina pressure zake kutokana na mashabiki, lakini ukiweza kuwa umemanage timu ya taifa, kuja kwenye club level ni jambo jepesi. Kwa mfano unapodili na timu ya Simba, unaweza kana ukawa unadili na watu milioni 25 miongoni mwa milioni 60 ya Watanzania. Si ndivyo? Sitoi takwimu ya sensa, lakini tunaassume kwamba tuko milioni 30, mimi milioni 60. Maana yake klabu ya Simba inaweza ikawa ina mashabiki 25 milioni, ndio unaenda kudili nao.
Unapokuwa national team unadili na Watanzania wote, 25 milioni upande wa Yanga, 25 milioni upande wa Simba, na hawa 10 wanaogawanyika kwenye vilabu vyao, wapo watopezi wa Lipuli, Tanzania Prisons na wengineo. Kwa hiyo hapa nimekupa takwimu hiyo. Kwa hiyo ametoka kwenye eneo kubwa amekuja kwenye eneo dogo. Lakini pili, hawezi kuwa mwalimu Simba kama hana qualification ya darasani. FIFA hizi qualification ambayo FIFA qualification ya sisi coaches, kuna diploma A, kuna diploma B, kuna diploma C. Mimi mwenyewe niko kwenye mtiririko huo, lakini unapomuona mtu wa diploma A ndio level ya juu sana. Akitoka hapo ataenda kwenye pro. Kwa hiyo ukianza qualification ya darasani anaweza, ukirudi kwenye experience anaweza, ukirudi kwenye yeye mwenyewe historical background ana kila kitu. Wakati anacheza Arab ilikuwa ni amefundishwa na walimu wengine. Sisi tunapokuwa kwenye career ya kucheza unahifadhi mafunzo ambayo ulipewa na mwalimu mwingine. Maana yake kwamba hata itakapopita miaka 30, 40 ngapi, bado kuna application ya kitu ambacho mwalimu wa mwanzo alikufunza. Kwa hiyo nikimweka kwenye category hizi tatu, kucheza, kufundisha na kuwa kwenye national team, ninaamini kabisa ana qualify kufanya kazi na Simba.
Mwalimu, hivi karibuni TFF walitoa chapisho kwenye baadhi ya adhabu ambazo zimepita kwa wachezaji ambao wamekosea. Adhabu mojawapo ilikuwa ni ya Bernard Morrison kufungua takriban mechi 3 na shilingi kadhaa cha pesa. Morrison ni mchezaji ambaye anakupa game kadhaa, anakaa muda fulani hakupi kitu kwa tabia zake, iwe ni za nje ya uwanja au za ndani ya uwanja. Unapomtazama Bernard Morrison na kikosi cha Yanga, ni mchezaji ambaye atakuwa ni more benefit kuliko walokuwepo au ni less average?
Yes. Ya, kwanza niseme Bernard Morrison, Young Africans wakati wanamsajili safari hii walikuwa na utayari wa kufanya naye kazi katika ile appearance yake, vituko, mikasa na nini. Walikuwa na utayari. Walikuwa na utayari kwa sababu walifanya kazi kwao, akatoka akaenda upande wa Simba, wamemrudisha. Sasa hivi ana takriban miaka zaidi ya 4, 6, anatafuta 6. Ni mtu ambaye wanamfahamu ndani nje. Kwa hiyo walikuwa na utayari wa kufanya naye kazi vile vile. Kile kilichotokea kwenye mechi, mimi nilikuwa najua kwamba ataundergo hii adhabu kwa sababu kwenye kamati ya uendeshaji na mwenendo wa ligi au maarufu kama masaa 72 inasema itaadhibu yaliyoonwa na yasiyoonwa na mwamuzi. Situation ile ndani haikuonwa na mwamuzi, ndio maana haikutolewa adhabu. Kwa hiyo imekuja kuonwa na kamati kwenye review, si ndivyo? Kwa hiyo tunarudi, je, wamemuonea Morrison au hawajamuonea? Cha kwanza utarudi, je, kwa kosa la kutoku kwa adhabu ambayo haijaonwa na mwamuzi, nini adhabu yake? Mara nyingi sana inataka usimame michezo mitatu pamoja na faini. Kwenye red card huku kuna red card ya njano mbili, kwa maana umeonywa njano, ukaja ukapewa njano ya pili, ukapewa na kadi nyekundu, itakutaka usimame mchezo unaofuata. Lakini ukipewa kadi nyekundu, straight red card, si ndivyo, ina adhabu yake ya kukosa michezo miwili mbele. Lakini ukipewa red card ya violence, tumepigana, tumeshikana, nimekupiga kichwa, nitatakiwa kusimama michezo mitatu. Sasa tukirudi kwenye tatizo la Morrison, unaona kwamba kamati ilikuwa na mamlaka ya kumwadhibu vile. Kwenye maamuzi yote ya kamati ambayo inakwenda kwenye kujadili, huwa inasema kuanzia michezo mitatu na faini ya fedha. Kwa hiyo faini wanaweza kuangalia na wanaweza kurejea ukosefu wake wa mara ngapi amekuwa anajiinvolve kwenye vitendo hivi. Lakini kwa hiyo niseme kwanza na bariki adhabu kwa sababu ni kweli tulimuona na mkanyaga bwa mdogo yule Lusajo Mwaikenda kule wa Azam. Hakuonwa na mwamuzi, lakini kamati imekuja kungamua kwa kupitia review. Kwa hiyo adhabu iko sahihi. Sasa nakuja kwenye eneo la kitaalamu kama mwalimu, na ambalo linaweza likabeba maana ya swali lako. Kama mwalimu unapokuwa na mchezaji mwenye kiwango cha wehu kama vile, inakuwa si nzuri. Kuna mechi kwa talent yake. Ninasema kibiolojia nasema kila mmoja na asilimia fulani za wehu kichwani mwake. Lakini nini ninachotaka kumaanisha hapa? Nataka kusema kwamba faulu aliyoicheza ilikuwa ni unnecessary kwa timu, si ndivyo? Haina ulazima. Anakwenda kukosa mechi tatu, anaenda kukosa mechi ya Ruvu, anaenda kukosa mechi ya Namungo, anaenda kukosa mechi ya Simba. Maybe intention ya Yanga kwenye kumsajili ni dhidi ya mechi ya Simba. Sasa unajiona katika siku unaomhitaji unamkosa, inakuwa sio jambo sahihi kwa mchezaji. Nitakurejea reference ya bwana mdogo Faisal Salum. Faisal Salum wakati anakuja kucheza Yanga, mchezo wa kwanza, wa pili na wa tatu, katika michezo yake mitano ya kwanza alipata zote kadi za manjano. Maana yake alikwenda kusimama mchezo, alienda kukosa mchezo, si ndivyo? Alikuwa bwana mdogo sana, tulijaribu kushauri kwa njia ambazo tunamfikia, baadaye akarejea kwenye discipline ya mchezo. Sasa hivi Fei ni roho na muhimili wa Young Africans. Tuwashumu katika kipindi kama hichi ule weu wa siku za nyuma wa kucheza faulo na rafu kubwa, maana yake kuna siku ambayo unamhitaji anatumikia adhabu ya kikanuni.
Kwa hiyo ungemkosa, faida ya kumsajili isingekuwepo. Sasa kwa Morrison lazima shape kitu hichi. Nimeona sasa hivi tuko kwenye mchezo kama si wa tano wa ligi kuu Tanzania bara, wa nne, wa tano, kuna mchezaji anatoka Tanzania Polisi ana kadi nyekundu mbili. Unajifunza kwamba ikoje. Kuna mchezaji wa nani? Mchezaji wa sasa hivi ni Ruf, Mpoki Mwakinyuke. Wakati wanamwacha Mbeya City wakiwa kwenye kikao wameshajadili kumwacha. Mimi kuna mtu alinipenyezea taarifa muda ule ule kwamba tumebishana kwenye kikao tunamwacha Mpoki Mwakinyuke kwa sababu ana kadi nyekundu mbili katika michezo mikubwa dhidi ya Simba na dhidi ya Yanga, lakini kwenye upande wa performance ya kucheza yuko juu, lakini tunamwacha kwa sababu hiyo tu.
Yaani sababu ni kadi.
Kadi mbili ambazo alizipata kwenye msimu dhidi ya Simba na dhidi ya Yanga ndani ya michezo hii miwili mikubwa. Unajifunza michezo ile mikubwa ina intention gani kwa club. Kwa hiyo Morrison anapokosekana kwenye mchezo mkubwa kama huu bila sababu ya msingi, kutokana na kitu ambacho angeweza kucontrol temper yake, inakuja kukuathiri. Kwa hiyo kuwa na mchezaji mwenye tabia kama hizi si nzuri. Na sasa hivi tuko katika mechi ya sita, ya tano hivi, ya nne ya tano katika ligi kuu. Maana yake kama atakuwa na average ya kufungiwa na kupata adhabu za mfumo huu, ukawa unakosa mechi tatu tatu, uchukue msimu, anaweza kutumikia mara ngapi kwenye msimu na muda gani akawa nje, utaweza kupata jibu la moja kwa moja.
Sawa, mwalimu, nimekuelewa vizuri, lakini kuna kitu nataka tuweke sawa hapo. Umechagiza kwamba kanuni zinasema kwamba mtu ataadhibiwa na kamati ya masaa 72 kwa kosa ambalo
Kimeonwa na mwamuzi au akikuonwa na mwamuzi.
sawa, hapo ambapo kwenye kimeonwa na mwamuzi. What if mwamuzi akaona akatoa adhabu ya red card? Kamati itamwadhibu tena yule mchezaji?
Yes, mipaka ya mwamuzi katika sheria namba 5 ya referee and referee assistance namba 6 inampa mamlaka ya ndani ya uwanja. Kwa hiyo inawezekana aina ya faulo ilikuwa kubwa, labda kumisbehave na nini ilikuwa kubwa, mwamuzi akatoa red card yake akaenda nje mchezaji, lakini kamati ikareview yale matukio ikaongeza adhabu nyingine. Very possible kwenye kamati ile na inaruhusiwa hivyo.
Tunapoangalia mpira huko duniani, hivi vitu mara nyingi watu vioni. Tukiri hilo kwanza.
Ushikiliaji wetu unaweza ukawa uko dhaifu. Tunaona mara nyingi sana akina Jose Mourinho wana ile tendency ya kupiga chupa maji, unajua ile linakuja kuadhibiwa. Mara nyingi sana huwa inaadhibiwa kwa fine labda dola 20,000, pound 20, ambayo unaweza ikawa kwa kuzidisha kwa mara 3,000 unaweza kuzungumza bilioni 60. Lakini pia wanaweza kukuambia akae nje ya game. Tumeona juzi katika incidents ya nani Thomas Tuchel na Conte, ile ya kushake hand ya Conte akamvice nani, Tuchel akamvice, ilikuja kuadhibiwa, Tuchel akakaa jukwani. Yes, kwa hiyo kitu hichi kipo, ila ufuatiliaji wetu haujawa mkubwa kuweza kung'amua ni tukio hili na hili, lakini utofauti unaweza ukawa sehemu moja. Mara nyingi mashtaka wakifaili mashtaka huwa wanasema mchezaji fulani anapaswa kuadhibiwa au atatumikia adhabu hii, aandike reason ya file complain au aandike hoja za utetezi kabla ya Jumatano saa 8 labda. Kwa hiyo kama una mwanasheria wako ana file au timu, mwanasheria wa timu ana file complain kwamba yani kama jitetee kabla ya kuanza kuitumikia adhabu. Sasa wengi wanakwenda kushinda kwenye eneo hili pia, kwamba labda umemisbehave uwanjani, umeadhibiwa hivi, FA wameshasema kwamba unatakiwa ukose labda michezo kadhaa, lakini kama una utetezi usubmit kabla ya tarehe fulani, kwa ndio unakuwa jukumu lako. Sasa pale mwingine unaenda kushindia kwenye eneo lile la pili. Mawakili wake waliandika hoja za msingi, wametengua adhabu ile. Ile ipo au imepunguzwa kutoka mechi 3 kuja 2, lakini hii ina practice all over the world. Na nikutoe shaka, kuna muda msije mkadhani labda TFF wanatunga sheria kandamizi. Hapana, kuna mwongozo unaotoka FIFA, wanakwenda wanaushusha chini CAF, CAF nakuja na ushusha chini mpaka kwa vyama vya soka wanavodili navyo, memba wao. Kwa hiyo inakuja ni mwongozo. Kwa mfano hizi kamati za masaa 72 ni mwongozo kutoka FIFA, na umesema kabisa kwamba chairperson wa kamati, labda kamati itakuwa na watu 5 au 7, wasigawanyike kwa 2, kwa sababu wanaweza kuvote kwa utashi. Ile tupige sasa kura ya kawaida, kanuni imeshindwa kutupa kitu. Wakiwa watu 6, watatu wanaweza kusema kitu hichi, wakaenda upande moja na watatu wakaenda upande moja, hakitaleta tija. Huwa wanataka namba isiyogawanyika kwa 2, labda 5, 7 au 3, na wajumbe waalikwa. Maana yake sasa chairperson wa ile kamati lazima awe na taaluma ya sheria, kwa sababu kuna kutafsiri vipengele vingi vya kisheria, na vice wake kwenye kamati awe mwanasheria mbobezi, otherwise advocate au lahasha. Ndio maana una kamati nyingi zina watu hawa, kwa sababu it was like a mahakama ambayo inakwenda ina hoja, ina kubishana kihoja na kisheria, lazima uwe mpana. Kwa hiyo wanapokuja Wao yani wamekwenda wana dilute, wanapunguza ukubwa kutoka pale kwenye core, kwenye mzizi, kushusha chini kidogo kidogo mpaka kufikia mazingira halisi ya kwetu. Kwa hiyo hizi kamati ziko sahihi, ziko kisheria, na nafikiri Richard yeye alipelekwa maadili, maana kuna kamati ya nidhamu afu kamati ya maadili. Matendo mengi na hii ya kwao ilikuwa ni kwenye masaa 72, ambao naye mwenyekiti wa masaa 72 anatakiwa kutoka kwenye familia ya wanasheria kwa ajili ya kusolve vitu kama hivi.
Sawa. Tuliache hilo mwalimu. Tumalizie na hivi vitu viwili kwa haraka haraka sana. La kwanza ni kuhusiana na teuzi ya Barbara Gonzalez kunako shirikisho la mpira la Afrika CAF. Hili linakwenda kutengeneza nini kwenye mpira wa Tanzania kiujumla? Sio Simba tu, Tanzania kiujumla.
Ya, ni step forward, ni hatua kuonesha kwamba Watanzania wa ndani wanakubalika kwenye sehemu zenye mamlaka makubwa. Yes, mimi na wish kuona kwa mfano mtu ambaye aliwahi kuact kama katibu wa CAF, mwanamama Samoura, Fatma Samoura, ilionyesha ni jinsi gani wanawake pia wanaweza kusimama kwenye vitengo muhimu vya kuendeza mchezo wa mpira wa miguu. Amekuwa FIFA akaja upande wa CAF. Barbara ana safari ya kwenda kwenye mafanikio, lakini niseme ana mwanzo mzuri. Kuingia kwenye kamati ya mashindano kama hii ni jambo zuri, linatambulisha, kwa sababu utakapomzungumza kamati ya mashindano ya CAF Interclubs utasema ina wajumbe 7. Hawa wajumbe ni akina nani na nani na mataifa yanayotoka. Lazima utakapomtaja Barbara Gonzalez kuna eneo utataja Tanzania. Kwa hiyo anaiextend, anaifanya nani, anaiexpand taifa pia. Yaani anaifanya ivume kwa tafsiri moja nyingine. Lakini la mwisho niseme kuna hofu kubwa wakidhani kwamba Barbara anakwenda kwenye eneo la maamuzi. Barbara atakuwa na area yake ya kuhusisha uratibu wa mashindano. Vikao vyao sio vya mara kwa mara. Kwa hiyo wale ambao wanauliza swali kwamba hakuta athiri mwenendo wa Simba, hapana, sio shughuli za kila uchwao, asubuhi umeamka ofisini, jioni umetoka saa 11 ukakosa kuitumikia klabu. Wao katika mwaka wanaweza wakawa na vikao vichache sana vya kutathmini mwenendo, ligi inaanza tarehe ngapi, mwenendo na nini. Kwa hiyo haitambana sana kuweza kufanya kazi za klabu. Lakini pili, wapo ambao wanadhania kwamba atakwenda kuitocha Young Africans kwa sababu huyu anatoka Simba Sports.
Sahihi kabisa.
Naam, lakini kiukweli hatakuwa na mamlaka ya mwisho kwenye maeneo yale. Atakuja kama mjumbe ambaye ana uwezo wa kupeleka mawazo na kunaweza kuwa kuna hoja za kukinzana na mwisho wa siku kuona nani anafaa kwenye jambo gani. Lakini niseme tu kwamba hakuna effect ya moja kwa moja ya kwa upande wa klabu ya soka Young Africans, na tunapoona Mtanzania mwenzetu anapata nafasi kama zile ni jambo la kulishukuru, ni jambo la kulifurahia.
Kabisa. Tumalize na Azam FC. Jana kama kumbukumbu zimekaa sawa, wamecheza dhidi ya Mazembe Zambia. 1-1, sare imeisha hivyo. Azam FC wamepata mwendo na tunaona group stage ya shirikisho.
Wao wanacheza Confederation. Confederation katika hatua hizi watu hawajashuka kutoka kwenye shirikisho. Unajua kutoka kwenye upande wa Champion League. Kuna Champion League ya Afrika ambao vilabu vya Simba na Yanga ndio vinacheza, alafu kuna Confederation. Kuna wale watakaokosa nafasi watarudi upande huu. Kwa haraka ukiangalia watu wa kwenye stage yao, kwenye hatua waliopo, unaona kama Azam wana nafasi. Japo low performance ya kama ya jana. Moja tatizo la Azam, sijui kwa huyu goalkeeper mpya wanamuita Mdaka Risasi.
Anataka paka matatizo.
Yes, kama anaweza ku overcome, lakini hata kwa jana ukiangalia Al Hamid Selula hakuwa kwenye kiwango bora. Sasa nyumba ni mlango, ili utengeneze timu imara anzia golini. Sasa sijui tatizo limekuja nini jana, tujamuona yule kipa Morocco, nilimuona bwana mdogo kwenye substitute Wilbord pamoja na Selula. Sasa kama watakwenda hivi na makipa hawa inaweza ikawa ngumu kwao. Wanasema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, na mimi napenda niseme ukweli ili niwe rafiki wa Mwenyezi Mungu. Kwa makipa wale katika level ya kimataifa tutadanganyana. Ila kama wanaweza ku overcome tatizo la goalkeeping kwa kupitia huyu goalkeeper Mkomoro, basi wanaweza kufanya kitu.
Mwalimu, nikushukuru sana kwa muda wako.
Poa sana sana.
Alafu la kumaliza, tutakuona lini ligi kuu huku kwenye vilabu kama mkufunzi?
Ya, unajua nimewahi kufanya kazi ndani na nje. Huwa sipendi sana kuweka CV yangu. Kama nje nakubalika naweza kufanya nao kazi, ninaamini siku yote is a matter of time.
Nikushukuru.
Sasa.
Uliotoka kumsikiliza hapo ni Mwalimu Tigana Lukinja kutoka EFM na TVE kwenye kupatia chambuzi ya kinifu kwa hichi ambacho umekisikia tangia tumeanza mpaka tumetamatisha. Madini yamekuwa mengi, chambuzi imetolewa nyingi kweli kweli. Wakati mwingine tena, kwa heri. Mimi ni Hussein Mchomvu, ni Diego, niko na James Town.
Majirani!